Naitwa Dr. David Daniel Nassoro, ni daktari bingwa mbobezi wa mishipa ya fahamu, neurophysician. Leo kidogo tutazungumzia kuhusu magonjwa mawili ambayo yako very common au ni ya kawaida sana kutokea katika hii field yetu ya mishipa ya fahamu, ambayo ni stroke ambayo inaitwa kiharusi, na nyingine ni degedege ambayo inaitwa epilepsy. Kwa kuanzia, kiharusi ni ugonjwa ambao damu haifiki vizuri katika mishipa ya fahamu, sasa ubongo hapa tunazungumzia. And huwaga mara nyingi huwaga sababu ni kwamba unakuta mshipa wa fahamu unaziba kutokana na donge la damu au mshipa wa damu unaziba kutokana na mafuta, na kwa hiyo unakuta kuna sehemu ya ubongo haifanyi kazi vizuri kutokana na hiyo. Hiyo ndio sababu kubwa zaidi ya kiharusi. Lakini kuna aina nyingine ya kiharusi ambayo mshipa wa damu unapasuka, ambapo ukishapasuka vivile damu inashindwa kufika vizuri kwenye hiyo sehemu ambayo mshipa unapeleka damu. Sasa kitu kingine ambacho tunaweza kuongelea kuhusu kiharusi ni dalili zake. Dalili zake kwa mara nyingi ambazo ni za kawaida ni utakuta kwamba unakuta uso, upande mmoja wa uso haufanyi kazi vizuri, kwa hiyo unavutwa upande mmoja. Kwa hiyo uso unakuwa unaenda kama upande mmoja. Dalili nyingine ambayo ni ya kawaida sana, unakuta mkono mmoja au mguu au zote mbili unakuta hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo mtu anakuwa mkono uko kama unaning'inia, haufanyi kazi vizuri. Na dalili nyingine unakuta mtu akipata hiyo anakuwa anashindwa kuongea vizuri, anakuwa kama speech yake ni kama mtu ambaye ana kitu mdomoni. Kwa hiyo hiyo ni moja wapo ya dalili pia ambayo ni kubwa. Lakini kuna dalili nyingine ambazo zinajitokezaga katika matatizo haya, hii tatizo la stroke ambalo ni vizuri pia kuzidiscuss. Ya kwanza ni mtu kupata kichwa kinachouma cha ghafla, alafu kikauma sana. Kitu kingine kizunguzungu kikali mno. Kitu kingine pia mtu anaweza kupata ni anashindwa labda kuona upande mmoja. Na kitu kingine unakuta mtu anapoteza fahamu, anadondoka chini. Na hiyo nadhani ndio mna watu wengi ambao wanapata stroke vile unasikiaga kadondoka au kapoteza fahamu afu upande mmoja hufanyi kazi. Kwa hiyo hiyo pia ni dalili moja hapo ambayo ni kubwa. Sasa baada ya kufahamu dalili za kiharusi, ni vizuri vile vile tuangalie kwamba vitu gani ambapo vinasababisha visababishi vya hii kiharusi. Mara nyingi vitu vya kawaida ambavyo vinasababisha kiharusi ni kitu kama BP ambayo inaitwa shinikizo la damu, lakini jamii inaijua kama BP. Kitu kingine ni magonjwa kama kisukari. Vile vile kitu kingine ni magonjwa kama mafuta kuwa mengi. Nadhani mnasikiaga kwamba kuna mafuta fulani ambayo mnakatazwa, mafuta fulani kama alizeti ndio ambayo mna watu ambao wanashauriwaga kutumia kwa sababu yanakuwaga ni rafiki zaidi kuliko mafuta mengine. Vitu vingine pia ambavyo vinaongeza visababishi vya kiharusi ni kitu kama kuvuta sigara, unene, kutokufanya mazoezi na kitu kingine cha muhimu ambacho hatutakiwi kukisahau ni kama kwenye familia kuna historia ya mtu ambaye ana tatizo kama hilo la kiharusi. Sasa tukienda kwenye sehemu nyingine, labda tuongelee kinga, kitu gani ambacho unaweza kufanya kujaribu kujikinga na hili tatizo la kiharusi. Kama una ugonjwa wa BP au shinikizo la damu, ni muhimu sana unatakiwa uone na daktari, hiyo BP yako iwe controlled, ihakikishe kwamba haisumbui, kwa sababu BP ikiwa haijaangaliwa huwaga inaleta matatizo baadaye. Inaweza kukuumiza, kupata stroke au shambulizi la damu au ikaua figo zako au vitu vingine. Kitu cha pili, kama una kisukari kinatakiwa pia kitibiwe.
Kwa sababu hizo BP, kisukari ni vitu ambavyo ni visababishi vikubwa mno. Kisipoangaliwa na vivyo kinaweza kusababisha hizo kiharusi ambayo inaweza kukuletea matatizo sana hapo baadaye. Vitu vingine ni kwamba kama ukiweza kufanya mazoezi inasaidia sana. Na uwaga tunashauri yale mazoezi ambayo yanaitwa aerobic, kwa watu wengi nadhani wanayafahamu mazoezi ya aerobic, au kama huyafahamu watu wengine ambao wanafanyaga mazoezi nadhani wanayajua, ambayo tunataka at least dakika 30, kila dakika 30 at least mara 5. Hiyo inasaidia sana kupunguza uwezekano wa kuweza kupata haya matatizo. Vitu vingine vile unatakiwa uache vitu kama sigara, vile pombe kwa kiasi, and mambo mengine ni mambo ya lishe zaidi utayakuta. Sasa kitu kingine ambacho nataka tuongee ni kwamba kama ukipata hiyo stroke, nini kitu cha kwanza kufanya? Ni kitu cha muhimu sana hapo. Unatakiwa uwahi hospitalini haraka iwezekanavyo. Na kuwahi hospitalini haraka iwezekanavyo inasaidia nini? Inasaidia kwamba utapata matibabu ambayo ni sahihi, ambayo yatajaribu kuzuia uwezekano wa tatizo lako la kiharusi kuwa kubwa. Kwa hiyo unasema kwamba tunapunguza madhara zaidi. Na pia kitu kingine ambacho kitasaidia ni kwamba kujaribu kukurudisha katika hali ambayo ni nzuri zaidi mapema. Hiyo ni vitu vya muhimu sana. Pamoja na hapo pia kwa kwenda hospitalini utaanzishia dawa ambazo zitakazofaa kwa ajili yako. Kuna mambo ya diet, utawekewa mpango ambao unaotakiwa, pamoja na mambo ya physiotherapy, mazoezi ambayo ya kujaribu katika kukurudisha zaidi katika hali yako ya kawaida. Katika jamii yetu sasa hivi unakuta magonjwa kama kisukari na hiyo pressure inawapata vijana zaidi kwa sasa hivi. Hasa hili ni janga ambalo linaendelea kuja hapa katika hii bara letu la Afrika. Kwa hiyo siku hizi tunaona kwamba hata vijana ambao wana miaka kama 30, 40, 50 nao pia wameanza kupata madhara ya kiharusi. Lakini hasa hasa bado ni wazee zaidi kwenye miaka ya 60 kwenda huko mbele. Sasa kuna kitu ambacho nakushukuru kwanza, umenikumbusha kitu ambacho ni ingine ambacho ni kisababishi kikubwa sana cha kiharusi. Kisababishi kingine kikubwa ni moyo kutokufanya kazi vizuri. Kwa mfano ukikuta moyo ni mkubwa, uwezekano wa kupata matatizo ya kiharusi nao pia unakuwa ni mkubwa. Au kuta moyo unakuwa haudundi inavyotakiwa, nao pia uwezekano wa kupata hii kiharusi ni mkubwa. So sasa tofauti yake kama ulivyoniuliza, nadhani ulikuwa unaulizia kwamba tofauti ya moyo, mtu ana shida na moyo na kiharusi. Yeah, sawa. So kiharusi ni unakuta kwamba mtu anashindwa kutembea vizuri kwa upande mmoja, ufanye kazi vizuri, au anashindwa kuongea vizuri inavyotakiwa. Lakini moyo unakuta hizo dalili ambazo nimekwambia kabla hazipo. Kwa hiyo dalili unakuta za moyo, kwa mfano mtu akitembea hatua chache anashindwa kupumua vizuri inavyotakiwa, au unakuta yule ambaye tatizo lake la moyo ni kubwa, akilala unakuta anakosa pumzi, inabidi akae au apandishe kitanda kiwe juu kidogo. Unakuta vile vile miguu inakuwa inavimba kama tatizo lake la moyo liko juu, liko kwa juu zaidi. Lakini tatizo la moyo pia linaweza kusababisha kiharusi kama tulivyoongea. Pressure ambayo nadhani ni muhimu sana kwa jamii kuelewa iko kitu. Ina maana kwamba asilimia hadi 90 ya wagonjwa ambao wana pressure kubwa huwaga hawanaga dalili. Hiyo ni kawaida kabisa, hawanaga dalili yoyote. Asilimia kubwa mno. Ndio maana unakuta mtu ambaye ana matatizo ya pressure anatembea anasema mimi niliambiwa nina pressure lakini nimeacha dawa najisikia vizuri. Na watu hao ambao wanaongea hivyo ni wengi. Na ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya watu wagonjwa ambao wana pressure hawanaga dalili.
Sasa kwa hiyo pressure ni kama yule adui ambaye usiyemuona. Inakuja pale anapokupiga na anakupiga vibaya, aidha anakusababishia stroke au shambulizi la moyo au anaua figo zako. Muda ikishafika amekushambulia, anakuwa amekuumiza vibaya, alafu huwezi ukarudisha huo mkanda nyuma, haiwezi. Kwa hiyo na ningependa kwamba jamii ielewe kwamba ili tatizo ni baya sana, kwa sababu hulioni hadi pale linapokuumiza. Kwa hiyo ukisema kwamba mi sijisikii kwamba na hili tatizo au hujisikii chochote, lakini pressure inaonekana ni kubwa, hiyo unatakiwa uchukulie kwa labda tunasema seriousness mkubwa mno kupita kiasi, kwa sababu ikija kukupiga hautarudi nyuma.
Wananchi wa Mbeya na maeneo jirani mnakaribishwa kupata huduma bora za kitabibu Alala Specialized Polyclinic iliyopo Ilemi, barabara ya Lunchtime. Clinic imebobea katika huduma za madaktari bingwa, daktari bingwa watoto, daktari bingwa ubongo mishipa ya fahamu, daktari bingwa magonjwa ya ndani kama vile moyo, kisukari na presha. Aidha, tunatoa huduma za kliniki ya magonjwa ya ubongo na mishipa ya fahamu, kliniki ya magonjwa ya ndani ikiwemo presha, moyo na kisukari. Huduma zetu kwa wiki zinaanzia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 10 alasiri hadi saa 2 usiku na siku za Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0767 83 23 58, 0695 72 35 35. Alala Specialized Polyclinic, Care Beget Healing. Daktari bingwa bobezi wa mishipa fahamu Dr. David Nassoro.